Habari za usiku huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, lakini kabla ya yote nikufahamishe tamasha lile la michezo la wanawake ambalo linafanyika kwa sasa ama linajulikana kama Tanzanite Festival, ambalo awali ulikuwa ukiliona hapa kupitia Azam Sports 1 HD, kwa sasa unaweza ukalitazama kupitia channel yetu nambari 100. Lakini hapa studioni leo katika Mshike Mshike Viwanjani siko peke yangu, niko na wachambuzi. Tuna saa nzima leo Rashid Hamis pamoja na Salama Ngale aka Bi Mzuri. Uko vizuri eh?
Niko sawa sawa.
Uko sawa sawa. Tuna mengi tu hapa ya kujadili
Jina jipya lile.
Ile jina jipya.
eh?
Ile jina jipya.
La Bi Mzuri.
Tutajadili baadaye kama nimelikubali au la.
Tajadili baadaye. Sawa, kama ambavyo nimesema tuna mengi, lakini wacha tuanzie na lile ambalo linahusiana na klabu ya soka ya Simba ambayo imesaini mkataba na shirika la ndege Tanzania ATCL kwa safari zote za ndani na nje ya nchi kwa muda wa miaka 2, ambapo kikosi cha Simba pamoja na viongozi popote watakapoenda kucheza mechi za mashindano watatumia ndege hizo za ATCL. Na ofisi mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez anasema mkataba huo wa kihistoria wa klabu yao una thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400.
Leo Simba inaingia katika makubaliano na ATC kuwa official airline partner of Simba Sports Club. Air Tanzania will be the official airline partner of Simba Sports Club. Popote tunaposafiri, tunasafiri ndani ya nchi na Air Tanzania. Ni wajibu wetu kuwatangaza na pia wajibu wao kutusaidia. Airline partner ina maana mbili. Mwenye ndege anafaidika upande wa masoko, marketing, sales, but upande wa club pia tunafaidika upande wa discounts, payment plans, structured payment na kadhalika. Thamani ya contract hii, tulikuwa nafanya mahesabu na bwana fedha upande wa ATC, walisema thamani ya contract hii imezidi milioni 400 upande wa ATC. Imezidi milioni 400. Simba itafaidika kwenye maeneo mbalimbali. Tutapata ticket kadhaa bure tunaposafiri, tutapata ticket discount tunaposafiri, tutakuwa kwenye program mbalimbali, tutakuwa specific line of credit, na pia any programs ambao tutakuwa nazo na ATC tutapata all the programs. Kuna program maalum ATC wametangaza inaitwa ATCL Kibubu. Simba itatengeneza program pamoja na ATC inaitwa Simba Kibubu. Popote unaposafiri na kuna mechi ya Simba hivi karibuni, tunacheza Mara, tunacheza Dodoma. ATC kuna hii program ya Kibubu na ni wajibu wetu kama wadau wao na partners wao kutangaza. Mshabiki wa Simba popote ulipo, unapoona mechi ya Simba inakaribia, unaweza kuwasiliana na ATC kwenye program yao maalum ya Kibubu, na sisi tutaita Simba Kibubu kwenye mechi zetu.
Takuja kuijadili hiyo ya Simba Kibubu, lakini kwa upande wa ofisa mtendaji mkuu wa shirika la ndege Tanzania Ladislaus Matindi anasema mkataba huo utazinufaisha pande zote mbili kama ambavyo wanakusudia.
Tumekubaliana na Simba mambo mengi. Tuna support Simba. Simba watatumia huduma zetu watakapohitaji usafiri wa ndege kwa safari zao za hapa nchini na nje ya nchi. Sisi ndio tutakuwa wabebaji maalum wa timu ya Simba. Unaona? Yaani ni official carrier ya timu ya Simba. Sio hivyo tu, Simba watatutangaza na Air Tanzania tutawatangaza Simba pia. Kwa hiyo kwa kweli ni mashirikiano yaliyolenga kufaidika kwa pande zote mbili. Mmesikia tumeanzisha product yetu mpya ya Kibubu na tumezungumza na Simba, nafikiri watatusaidia sana kuifanya hiyo product iende. Nia yetu hasa ni kuwafikia Watanzania wote bila kujali hali ya kipato chako. Kwa hiyo tumezungumza na Simba pia katika hilo. Tutasaidiana kuhakikisha kwa kweli hii program inawanufaisha Watanzania. Tumezungumza na Simba kuhusu utambuzi wa watumiaji wazuri wa biashara yetu au wa huduma zetu, frequent flyer. Lakini na sie pia lazima na Simba wahakikishe pia wanafaidika. Nafikiri mtendaji mkuu naye ataeleza ni kwa vipi Simba wanafaidika. Lakini Wale frequency flyer wetu wataanza sasa hata kwenda kuona michezo ya Simba bila kutoa hata senti 5 kwa makubaliano yetu na Simba. Kwa hiyo kwa kweli ni aina mpya ya mashirikiano tunapozungumzia katika kutangaza na kuinua biashara za hizi kampuni mbili.
Naam, kwenye hilo la kibubu, Air Tanzania wao wanasema ni kibubu, lakini Simba wanaonelea kwenda mbali zaidi na kuita Simba kibubu. Lipa kidogo kidogo upate tiketi yako, ikiwa inawalenga zaidi mashabiki wa Simba, lakini wakati mwingine mikataba inaweza sio ya kifedha, bidhaa kwa bidhaa, barter trade, ambacho Simba wananufaika nacho ni kwa maana ya upungufu wa gharama za safari, lakini pia kwa ATCL kama kawaida, manake kwanza wana uhakika wa kuwepo na abiria ama wateja wa kudumu kwa kipindi hiko cha miaka miwili ambapo Simba atasafiri kwenda mikoani, lakini pia hata kwenye zile safari za nje ya nchi kwa nchi ambazo zinafikiwa wanaweza wakakodi pia ndege.
Unajua Fatma, tumekuwa tunazungumza muda mrefu kwamba mpira ni biashara. Nafikiri hii ni hatua kubwa sana ambayo wameichukua Simba na ni hatua kubwa pia ambayo wameiona ATCL kwamba tunaweza tukawekeza kwenye football na tukafanya biashara. Kinachozungumzwa hapa is all about business wise, sio? Kuna namna ambavyo ATCL watanufaika na ukubwa wa Simba kwenye mashindano makubwa ya Afrika na namna ambavyo inafanya vizuri kujitangaza kwenye mikoa tofauti tofauti, manake ni njia moja ya masoko ambayo wanaifanya ATCL. Wakati huo Simba wao watakuwa wananufaika na kupunguza gharama za uendeshaji katika club, lakini tu sio kupunguza gharama, ni kutengeneza mianya mingine kwenye marketing ya Simba, kuhitaji wawekezaji zaidi ambao watakuwa wanajibrand kwenye maeneo tofauti tofauti katika sessions za club. Hii ni moja kati ya faida kubwa sana ya mafanikio ambayo Simba wameyapata kwa miaka 4 mfululizo kuwa mabingwa wa ligi ya Tanzania na kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Manake inafundisha vilabu vingine kuweza kufanya vizuri na kujiimarisha kiuchumi kupitia mafanikio ambayo wanayatekeleza kupitia mlengo wa timu.
Unazitazama mgawanyiko wa kanda pia na safari ambazo Air Tanzania imekuwa ikizifanya hapa Tanzania, lakini pia mfano mzuri sasa hivi tunazungumzia Yanga wako safarini na wamekodi ndege hii hii ya ATCL. Simba wanakabiliwa na mashindano hayo ya kimataifa, lakini ukiachana club kama club, unapokuwa na mtu ambayo anadhamini klabu unayoipenda, manake lazima kama shabiki uwe mtu wa kwanza kuisupport ama kuunga mkono kile ambacho klabu yako inanufaika salama.
Yes, kwa kiasi kikubwa. Na ukitazama katika siku za hivi karibuni, nembo ya klabu ya Simba thamani yake imezidi kuongezeka na imekuwa kubwa, kwa sababu kama timu inashinda, inapata mataji, mashabiki wanaongezeka kwa vizazi na vizazi, maana yake hata kibiashara timu pia inatakiwa ipate faida. Kwa hiyo faida ambayo inapatikana ya kwanza kwenye namna ambavyo nembo ya klabu ya Simba imeweza kuwa bora ama imeweza kufikia kwa ukubwa wake. Lakini jambo la pili hapo kwenye swala zima la mkataba ambao umeingia leo na namna ambavyo nembo ya klabu ya Simba imeweza kutumika, kwa sababu ukisema ni timu kubwa unanufaika vipi kupata vitu vingine, kwa maana kujiongezea masuala ya fedha ama kupunguza baadhi ya gharama zingine. Kwa hiyo ukirudi kwenye huu mkataba wa ATCL, Simba anapata faida ya kusafiri, lakini pia anapata faida ya punguzo. Wakati huo pia inazidi kujionyesha ama kutanua wigo kwamba sisi nembo yetu ya klabu imekuwa. Kwa hiyo kwa juhudi hizi unawasifia viongozi wa Simba kwa kuweza kutengeneza mazingira kwamba nembo ya klabu imekuwa kubwa na imeweza kutumika. Kwa mfano, kwa swala zima la jezi tulishuhudia miaka kadhaa tulikuwa tunaishia kwenye bukta na labda soksi. Bunjabei ameenda mbali, ameenda mbali kwenye sandals, kwenye kofia.
Biashara imetanuka na tumeona manufaa hiyo pia.
Yes, imekuwa zaidi. Kwa hiyo nembo ya club, yes.
Yes, lakini pia tukitazama upande mwingine ni kufahamishe kwamba mpira ni pesa inaendelea kujidhihirika sio tu kwa Simba leo, lakini pia hata klabu ya Yanga na yenyewe imeingia makubaliano na Wizara ya Mali Asili na Utalii ya kutangaza utalii wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar. Kaimu ofisa mtendaji mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa yeye anasema dhamira ya Yanga ni kuunga mkono jitihada za serikali za kutangaza utalii anga za kimataifa.
Sisi kama klabu ya Yanga, kama mnavyofahamu, ni timu ya wananchi, na pamoja na majukumu yetu ya kuendesha klabu ya mpira na kushiriki katika mashindano au mchezo wa mpira, lakini tuna wajibu pia wa kuungana na serikali katika mambo makubwa ambayo serikali inafanya kwa faida kubwa ya Watanzania wote.
Na katika wakati huu au safari hii tumeamua tuungane na Bodi ya Utalii kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kupromoti utalii wetu kimataifa. Kama mnavyofahamu, timu yenu au timu yetu inashiriki katika mashindano ya kimataifa na tumeona ni fursa ambayo imejitokeza na sisi kuchangia katika kupromoti utalii wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja na concept baada ya kukaa na kutafakari, tumekuja na concept ya kutangaza nchi yetu huko nje pia, lakini na ndani, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba timu ya Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinafuatiliwa sana, sio tu ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Sisi kama klabu tunafahamu hivyo, tuna mashabiki wengi nje ya nchi pia ambao wamekuwa wakitufuatilia katika peji zetu mbalimbali na tukifanya nao mawasiliano. Kwa hiyo tukaona ni fursa, tuitumie fursa hiyo kwa kuweza kutangaza utalii wetu, tukiamini kabisa kwamba wale wote ambao wanatufuatilia basi message hii itawafikia. Na tumeamua tuanze katika mchezo huu kwa sababu tunapata fursa ya kwenda nje ya nchi, lakini tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia tukivuka katika raundi hii, tuna fursa kubwa zaidi pia katika kuendelea na mashindano haya, basi tutaendelea kutangaza utalii wa Tanzania.
Kwa upande wa waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ameishukuru klabu ya Yanga kwa kuamua kutangaza bure na kuunga mkono jitihada hizo za serikali kuinadi Tanzania kimataifa.
Kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuishukuru sana sana klabu ya Yanga. Kama mnavyoona, mimi na Mheshimiwa Jaji mstaafu tumevaa jezi na nembo Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Nembo hii na wazo hilo limetoka kwa Dar es Salaam Young Africans na limekuja serikalini. Wanaonyesha kwa namna gani klabu ya Yanga inaendelea kuwa sambamba na serikali. Klabu ya wananchi inaendelea kuwa sambamba na serikali. Sikitiko langu leo ni moja tu, sijamuona mzee Mpili hapa. Nitamani tuwe naye hapa. Maana anasema ana watu, sawa, watu ndo tunawataka kwenye utalii. Lakini leo Yanga imeandika rekodi nyingine. Rekodi ambayo sidhani kama tunaifahamu. Yanga imekuwa timu ya kwanza Tanzania. Yanga imekuwa taasisi ya kwanza Tanzania kuunga mkono kwa vitendo Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Baada ya Royal Tour ile ambayo ilianzia Zanzibar na ikaenda mpaka Serengeti, mpaka Mwanza, ambayo tumeipokea kwa mikono miwili, Yanga wameunga mkono kwa vitendo kwa kusema Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia amefanya jambo jema, na Yanga wanajitolea sasa kuunga mkono kwa kutangaza utalii wa Tanzania, hususani mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar.
Wakati huo huo, Dr. Ndumbaro amesema kama wangelitakiwa kulipa nembo hiyo ya Visit Kilimanjaro and Zanzibar katika jezi ya Yanga ungelikuwa ni zaidi ya bilioni 1, lakini ni faraja kwao kuona Yanga wanaunga mkono kwa kuwatangazia bure kabisa. Aidha, Dr. Ndumbaro ameitakia kila laheri Yanga kuelekea mchezo wake wa mkondo wa pili wa raundi ya awali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Rivers United ambayo inachezwa Jumapili hii.
Nilikuwa naongea na kaimu CEO hapa, ndugu yangu Haji, akaniambia kwamba nembo hii kama ingepaswa kulipiwa ingekuwa sio chini ya shilingi bilioni 1. Hii hapa sio chini ya shilingi bilioni 1. Sasa baada ya Yanga kudai hiyo fedha, imetoa bure. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yanga imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kuipa serikali kupitia nembo hii. Makofi mengi kwa Yanga. Sasa sisi, mtu kama huyu Yanga, unachokifanya ni kumwombea mema. Nimeangalia takwimu za mchezo wa kwanza. Yanga waliongoza kwenye takwimu zote isipokuwa shot on target, kwamba ukifika mwisho umaliziaji ndio ulikuwa shida. Tunaamini kocha atalifanyia kazi hilo, umaliziaji uwe mzuri, Yanga washinde, waingie kwenye raundi ya pili.
Na tumeongea na Engineer Hersi na management yote ya Yanga. Wakifika raundi ya pili kuna uwezekano wa kuitoa hii nembo hapa na kuileta hapa sasa. Kwa hiyo niombe Watanzania wote popote walipo tuiombee dua Yanga ili Jumapili Yanga iweze kushinda, lakini pia iweze kufuzu.
Itikeni wote amin.
Amin, amin.
Amin.
Amin. Jambo la kitaifa hili kuunga mkono ni jambo zuri zaidi.
Yeah, jambo la kitaifa.
Tunazungumzia uwekezaji mwingine ambao unaendelea kufanyika kwenye mpira wa miguu. Kuna wakati jezi ya Arsenal iko ile na ya Rwanda, Visit Rwanda, maneno yalikuwa ni mengi sana.
Yeah. Visit Rwanda.
Kwa nini sisi Tanzania hatufikirii kufanya hivyo? Tumeona sasa imeanza kwenye ngazi ya club, pengine siku moja utaona kimataifa, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, manake ni kwamba michezo ni sehemu sahihi ya kuwekeza fedha na mambo mengine ya kitaifa.
Nafikiri budget na promotion mbalimbali Afrika na dunia kwa ujumla, bajeti za mipira ya miguu imekuwa ni kubwa sana kiasi ambacho watathmini wa masuala ya masoko ndio mahala ambapo wanapa target, na ndio maana unaweza kumuona hata president mpya wa CAF hoja zake za msingi ambazo aliziraise kwenye kugombea nafasi ya presidency, alizungumza akisema kwamba tunahitaji kubadilisha taswira ya mpira wa Afrika kuupeleka kwenye ngazi ya kibiashara zaidi. Kwa maana kitu ambacho kwa amekitarget ni kutengeneza masoko binafsi ya vilabu, kutengeneza masoko binafsi ya national team na kutengeneza masoko ambayo yanatengenezwa na federation. Hii yote ni kutoa fursa ya masoko katika hizo taasisi kuwa na kitengo cha sales and marketing kiasi ambacho wanatakiwa kuitumia hiyo brand waliokuwa nayo kama sehemu ya mileage ya watu wengine kuweza kufanikiwa, na wao pia watafanikiwa kupitia wale ambao wanawatazama wao kama platform.
Kelele zimekuwa nyingi na wengine hata wakijaribu tu katika yale maneno ya kiutani kwamba okay, mmepata mkataba huu ambao mnapaswa kuutendea haki kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na mechi ambayo inaonekana ni ngumu zaidi ni hii ya Jumapili
Hilo jambo haliwezi kupingika kwa maana ya Simba alianza na Visit Tanzania msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa, alikuwa anavaa hapa na nembo ya Kilimanjaro ilikuwa iko pale juu, lakini Yanga amekuja na Visit Kilimanjaro na Zanzibar.
Zanzibar.
Hakuna utofauti mkubwa kati ya hivyo vitu viwili, kwa sababu ukisema njoo Tanzania lazima utakwenda Zanzibar, utakwenda Kilimanjaro, lakini ukisema njoo Zanzibar, njoo na Kilimanjaro, sasa pia umemwambia mtu njoo Tanzania. Lakini pressure kubwa ipo kwa Yanga na situation ilivyo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Rivers, kwa sababu walipoteza katika uwanja wa nyumbani, lakini Rivers wameonekana kuwa ni watu ambao wana roho mbaya kwa kutoa vitisho vya hapa na pale kwa Yanga. Hata kama Rashid utacheka, yes, kwa sababu nilipata nafasi ya kumsikia kocha wa Rivers alikuwa anasema tutawafunga magoli 4 tena kama watoto wadogo.
Vitisho vya kimpira, lakini kwa maana tutawafunga mkija hapa.
Ilikuwa ni kauli ambayo kwenye mpira tunasema kama vile mind game, kwa maana Yanga waje ikiwa na wasiwasi. Lakini Yanga ni timu kubwa, timu kubwa kuliko hata hao Rivers. Yanga ni timu ambayo ina uzoefu naweza kusema kuliko hata hao Rivers. Kwa hiyo hizo ni hila za kimpira, na Yanga anakwenda awe lazima atulize akili, kocha Nabi atulie, ushindi unapatikana.
Unapatikana. Wacha tusikie matarajio yenyewe ambayo Yanga wanakwenda nayo huko Nigeria kama ambavyo anatuarifu hapa msemaji wa klabu hiyo Haji Manara mapema leo wakati wa mkutano na waandishi wa habari.
Na staff wa bench wakiongozwa na Professor Nabil wanajua matarajio ya wanayanga, wachezaji wanajua matarajio ya wanayanga na Watanzania kwa ujumla. Hatwendi kuuza sura, hatwendi kinyonge, wala hatutawadharau wageni wetu. Tunajua walitufunga hapa Dar es Salaam, lakini lazima twende kama Yanga, twende kupigana vita dakika 90 uwanjani ya jasho jingi ili tuweze kufuzu. Narejea na kurudia, nafasi ya kufanya hivyo kwa namna ambavyo mechi ilivyochezwa hapa. Unajua ukiangalia mpira unaangalia statistics ambazo amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri. Statistics za mechi zilikuwa side yetu. Kwa nini? Na statistics za kwanza kujua ubora wa timu ni namna walivyo create chances. Tumetengeneza nafasi ngapi? Lakini ndo mpira ulivyo, wakati mwingine unakuwa na ukatili mkubwa, mnaweza mkatengeneza nafasi msiweze kuscore. Inshallah tutaanza kuscore away, why not? Nilisema hapa tumefanya hivyo huko nyuma na tunao uwezo wa kufanya hivyo hivi sasa.
Kubwa ni dua na sala za wanayanga na Watanzania wanaoitakia mema nchi yao. Lazima ushindi wowote ule lazima ukokotwe na dua. Bila kumwomba Mwenyezi Mungu, hata mjiandae vipi, hata mfanye vipi, kama hamuombi Mungu haliwi. Yeye ndio anaamua na huamua kutokana na maombi kwa mujibu wa maelezo yake. Kuna kitu kinaitwa kudra, mipango ya Mungu, kwamba nikitoka hapa Haji nigongwe na gari, lakini wanasema unapotoka nyumbani Mungu ni nusuru na ajali za barabarani, basi ile kudra inazuiwa na ile dua. Kudra inazuiwa na kitu kimoja tu, kudra ya Mungu inazuiwa na dua tu. Basi kama imeandikwa sisi tutolewe, kwamba kudra imeandikwa hivyo, dua zinaweza zikaiondoa ile kudra.
Habari isiyofurahisha sana kwa wanayanga ni kwamba wachezaji wao watatu wa kimataifa Juma Shaban, Khalid Aucho na Fiston Mayele watakosa tena katika mechi hiyo ya Rivers United kwa sababu vibali vyao bado havijatoka ama havijaidhinishwa katika mashindano haya ya kimataifa.
Wachezaji pekee ambao hawataenda ni 6 kati ya 28 ambao tumewasajili. Kuna watatu wana majeraha, David Bryson, Mapinduzi Balama na Mustafa Yasin. Lakini kuna watatu kama mnavyofahamu CAF hawajaidhinisha, kina Aucho, Juma Shabani na Mayele. Hawa bado klabu inaendelea kufanya mawasiliano na FIFA. Inshallah kama tutafuzu kwa next round, labda wanaweza wakatumika kwenye round inayofuata. Na nataka niwabonyeze ili mkae vizuri. Hawa walizuiwa kwa mashindano ya CAF nyumbani tarehe 25 wapo. Maana wengine hawaielewi vizuri. Juma Shabani na wenzie wapo tarehe 25 inshallah. Nataka muiweke akilini watu hii. Msidhani kwamba hawa huko hawajacheza, hapana, wapo.
Huko mkoani Dodoma, mashabiki wa Yanga tawi la Airport wamefanya dua maalum ya kuiombea timu yao isafiri salama kuelekea Nigeria na ibuke na ushindi katika mchezo wao huo wa marudiano dhidi ya Rivers United. Allen Silveri anaripoti zaidi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim.
Dua hii maalumu inawakutanisha mashabiki wa tawi la Airport wanaoona bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu watakuwa na kibarua kigumu zaidi kwenye mchezo wao huko Nigeria. Sheikh Said Ramadhani ameongoza dua hii na kuwasihi mashabiki hao, moja ya njia ya kukubaliwa dua ni lazima wawe wamoja na kuondoa tofauti zao.
Msibishane, msishindane, msiwekene vinyonge nini kwa nini. Sababu kubwa ya kujibiwa dua watu waelewane. Katika jambo lenu kama kuna majadiliano mnajadiliana vizuri, lakini mfikie na mwafaka. Lakini kama wengine wataka upande huu, wengine wataka upande huu, Mungu hawezi kujibu maombi ya watu wa namna hiyo. Inshallah.
Muda mfupi mara baada ya dua maalum ya kuiombea klabu hiyo kushinda ugenini dhidi ya Rivers United ya Nigeria katika mchezo ujao wa klabu bingwa, tumezungumza na mashabiki wa klabu hii katika tawi la Airport mjini Dodoma.
Na imani tuna asilimia kubwa tunapindua meza mapema sana. Kwa uongozi ulijipanga, kocha kaangalia mapungufu yake, kwa hiyo timu imekaa sawa na imani kabisa kwa maana tumejaliwa Mwenyezi Mungu, sababu tumeomba dua na Mungu atapokea dua zetu na inshallah tutarudi na ushindi.
Kikosi cha Yanga kipo vizuri na mwalimu amefanya marekebisho yanayostahiki, na baada ya marekebisho yaliyofanyika, tunaamini dua tuliyoomba na dua tutakazoendelea kuomba, na baada ya kufika Nigeria timu itapata matokeo, tena matokeo yatakayosababisha Watanzania wote tusisimuke.
Tunachokihitaji ni kuvuka raundi ya pili, kuvuka raundi hii kuingia raundi ya pili. Tumemshirikisha Mwenyezi Mungu, kocha amefanya yake mazoezini, uongozi umefanya yake kuitoa timu hapa kuipeleka Nigeria kwa ndege ya kukodi.
Ya, ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo, wala hatuna wasiwasi kabisa na timu yetu. Timu yetu iko vizuri, wachezaji wote wako sawa.
Nafikiri hakuna ambacho kitaharibika, tutegemee tu maajabu, tutawashangaza.
Ni kauli za matumaini za mashabiki wa timu ya wananchi Yanga hapa tawi la Airport Dodoma, ambapo kubwa zaidi wanaamini kwamba wanakwenda kupindua meza huko Nigeria dhidi ya Rivers United. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Nimekuambia tuko hapa na saa nzima ya kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo. Wacha tupate mapumziko mafupi, tarejea hapa. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Hamisi. Awali kabla ya mapumziko tulikuwa tunajadili kuhusiana na kile ambacho Yanga wanapaswa kwenda kukifanya kule Nigeria. Mechi ngumu hiyo ya marudiano, lakini tena wanathibitisha kuwakosa wachezaji watatu katika huu usajili mpya, ambapo sababu zinafahamika wazi. Nikianza nawe Salama.
Kwa kosa hawa wachezaji naweza nikasema ni sehemu ya pigo, kwa sababu kwa majina yao wanajitosheleza kuwa ni sehemu ya wachezaji wakubwa katika bara la Afrika, lakini pia kwa uzoefu zaidi. Ukianza eneo la Juma Shabani ambaye ni mlinzi wa kulia, eneo ambalo Kibwana Shomari anacheza, pia unaweza hata kumbadilisha mazingira fulani ukampandisha akawa winga. Kwa hiyo ni sehemu ya changamoto kwa upande wa Yanga. Lakini eneo la Khalid Aucho pia ni sehemu ya changamoto, kwa sababu Zawadi Mauya tulishuhudia kilichotokea katika mechi iliyopita. Alipopata kadi ya njano akata upepo, wasiwasi ukazidi kuongezeka, timu ikawa inashindwa kubalance katika eneo la kati. Kwa hiyo kuwepo na mtu kama Khalid Aucho mwenye uzoefu ilikuwa ni best sahihi, yani best option kwa mwalimu Nabi katika mechi ambayo ya marudiano, lakini bahati mbaya watamkosa. Eneo la mbele Fiston Mayele, pengine ni eneo ambalo Heritier Makambo alitakiwa kutunisha tangu katika mechi iliyopita, lakini kwa bahati mbaya system ya Yanga kucheza ilikuwa haijamruhusu zaidi ya kugusa mpira mara nyingi ama kuweza kuamua mechi, kwa sababu katika mpira juu mingi iliyopigwa katika lango la Rivers yote ama asilimia kubwa waliipata wao, kwa maana ya mipira ya juu walikuwa na wini wao, lakini pia second balls, mpira ambao ulikuwa unaanguka walikuwa na wini wao. Na kama ulitazama vizuri, hakukuwa na connection nzuri baina ya Yakuba Sonyi, hakukuwa na connection nzuri baina ya Jezi Moloko na Heritier Makambo. Kwa alikuwa anapata tabu sana. Alipata chance moja lakini akapiga shot off target. Mengineyo yote mpaka anaumia hakuwa katika kiwango bora. Kwa hiyo naweza nikasema kukosekana kwa wachezaji ni sehemu ya changamoto kwa upande wa Yanga, haswa kwa Khalid Aucho, lakini pia na kwa Fiston Mayele.
Rashid, sijui kama utakubaliana na mimi, pamoja na hayo yote ambayo yanaendelea kuhusiana na Yanga, sikuiona Yanga ikicheza vibaya kwenye ile mechi, lakini pia kocha Nabi ameifanya Yanga iwe ya tofauti sana katika kipindi cha muda mfupi zaidi. Kwanza ni kocha ambaye ana uwezo mzuri sana wa kusoma mchezo unavyoendelea, na unaona amekuwa akifanya changes ambazo zinaleta matarajio chanya ya wengi, japo swali nakuja kujiuliza kwa nini Yanga alipoteza ile mechi na anakwenda na kikosi kile kile, yawezekana hakuna mabadiliko makubwa, na nini ambacho anapaswa kufanya?
Mabadiliko. Nafikiri ulichojiuliza ni kitu sahihi. Kwenye taswira ya kawaida Yanga hawakucheza vibaya sana, lakini technically Yanga walikuwa disorganized, total disorganized. Fitness level ya wachezaji ilikuwa iko chini sana kiasi ambacho walikuwa hawawezi kubatwa 1on1. Walipoteza nafasi nyingi sana kwenye kumiliki mpira, sio? Kiasi ambacho kikawa kinawafanya kila dakika inavyoendelea wakawa wanapoteza kujiamini. Lakini mechi nayo ambayo wanaifuata katika jiji la Court, kitu kimoja tu ambacho anatakiwa kukifanya Mwalimu Nabi, yani atumie muda wake mwingi dressing room, atumie muda wake mwingi akiwa kwenye Airbus, kuweka saikolojia iwe chini ya wachezaji, kwa maana ya kusahau.
Iwe chini au iwe
No, yani iwe chini, kusahau matokeo yaliyopita, wakiamini, waamini jambo moja tu kwamba dakika 90 wanahitaji wao wawe washindi wa matokeo.
okay.
Yani yes, yani wherever ambavyo matokeo yatakuwa, lakini dakika 90 ikimalizika Yanga Afrika awe ameshinda ule mchezo vyovyote ambavyo inaweza kuwa.
Matokeo chanya
Lakini wakitengeneza saikolojia kwamba tulifungwa, tunataka tufunge, tusawazishe, tuanze kutafuta goli la pili, inaweza kawa ni mtihani mkubwa namna kuweza kuibeba kwenye saikolojia ya wachezaji.
ya wachezaji.
Lakini wakienda kwamba bana, tunahitaji kupata matokeo, tushinde dakika 90, mambo mengine tutayajua huko, lakini kimsingi lazima kutengeneza mkakati uliokuwa bora. Na bado mimi nasisitiza, Yanga walikuwa na kipindi kigumu cha pre-season, hawakupitia hatua kubwa ambayo Nabi alihitaji. Wanachotakiwa kukifanya Mwalimu Nabi na benchi la ufundi kuondoa programu ya mazoezi magumu kuelekea kuwapa wachezaji wepesi wa miili yao ili wapate kile ambacho mchezaji anaweza kumuofa kwenye dakika 90 za pili.
Sawa, Tanzania ina jambo lake na miongoni mwa jambo hilo kesho pia wawakilishi wengine wa Tanzania watashuka dimbani, lakini huu ni upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi cha Azam FC chenyewe kipo tayari kabisa kucheza mechi ya mkondo wa pili wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji wao Horseed ya Somalia ambayo itachezwa kama ambavyo nimekuambia kesho saa 10 za jioni Azam Complex Chamazi. Azam FC itaingia kwenye mchezo huo ikiwa na mtaji wa magoli 3-1 waliopata katika mechi ya mkondo wa kwanza hapo hapo Chamazi. Tumsikie pengine kocha msaidizi wa kikosi hicho Bahati Vivier akizungumzia maandalizi yao.
Kuna matokeo ya maajabu. Kwa sisi kichwani tunajua kama ni mechi moja inatupa njia, tumecheza tuwezi kuihesabu. Tunahesabu kama ni mechi moja, tunahitaji kupata matokeo mazuri. Sasa ni sisi uwanjani kufanya kazi nzuri tupate matokeo. Tukisema sisi timu imeandaliwa vizuri, timu iko vizuri mpaka dakika ya mwisho, kama ni kutarajia tu ni Mungu amepanga tuone kesho itakuwaje, lakini kwa sisi upande wetu tuko vizuri. Kwenye timu ni hayupo kwenye hesabu ni wachezaji wawili. Kuna Dube tangu mwanzo alikuwa hayuko vizuri, na kuna Charles Zulu na yeye hayuko vizuri, amekuwa na shida ya mguu, ila wengine wote wako vizuri, sema kama wenye wacheza mechi ya kwanza mpaka hivyo wote wako vizuri, na imani kwamba mpaka kesho watakuwa kuna afya nzuri, watapambania timu.
Nasi tunawaombea kila lenye heri waweze kupeperusha vyema bendera hiyo ya Tanzania.
Amin.
Tugeukie sasa burudani kabambe ambayo inakwenda kuhitimisha wiki nzima hii ya Simba. Tunazungumzia kuelekea tamasha la Simba Day Jumapili hii mkoani Arusha. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tawi la Tengeru wametoa fedha pamoja na mahitaji mbalimbali ya kibinadamu katika vituo kadhaa vya kulea watoto wanaoishi kunako mazingira magumu. Ramadhani Mvungi anatujuza.
Ni shamra shamra za mashabiki wa Simba na watoto wanaolelewa katika vituo vya Bethlehem Center for Children na Kindness Children Care.
Tuko hapa kwa ajili ya kufariji watoto wetu, tukiwa tumetamani kula nao, kucheza nao, lakini pia kuimba nao. Wiki hii ni wiki ya Simba na kila wanasimba walipo wanasherehekea kivyao, lakini sisi leo ni siku maalum kwa ajili ya kusherehekea kwa ajili ya watoto hawa.
Tunaamini kwamba ukimgusa mtoto ambaye anahitaji mahitaji, umemgusa Mungu, hujamgusa mwanadamu. Sisi ndio tunavyoamini hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, unapoona mafanikio Simba inapoenda kufanya mambo makubwa, usifikirie kwamba benchi la ufundi ni lipi. Benchi la ufundi ni hili. Tunajua kwamba tukimgusa mtoto huyu akisema asante ni kwamba kila akashiba, basi akisema asante kwa wale ambao wametugusa, ina maana Simba moja kwa moja inafanya mambo makubwa.
Simba ni mfalme wa porini na tabia za mfalme ni kulinda throni yake, na nyie mmeonyesha hilo kwa kuwajali na kuwakumbuka watoto wetu hawa ambao ni jukumu letu la kila mmoja. Na hii ni siri kubwa sana ambao wana Simba mmeigundua, kuwekeza huku kwa Mungu direct, kwa sababu hapa mmeamua kudili na Mungu moja kwa moja, kwa sababu watoto hawa, Mungu ni baba wa yatima na ni mume wa wajane kama maandiko matakatifu anavyotufundisha.
Nashukuru kwa kuwapenda watoto. Nashukuru wanasimba wote wa Tengeru na wa mkoa na wote wa Tanzania nzima. Nafikiri sisi sote Simba ni watu wenye upendo mahali popote. Tutaendelea kuomba kwa ajili timu yetu iendelee kuwa na nguvu zaidi katika kimataifa.
Tangu kuzinduliwa kwa wiki ya Simba Day Septemba 13 mwaka huu, mkoani Arusha, mashabiki wa timu hiyo kongwe nchini wameshuhudiwa wakifanya matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo kutembelea vituo vinavyolelea watoto yatima pamoja na kutoa misaada ya aina mbalimbali. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Huko jijini Dodoma, mashabiki wa Simba tawi la Friends of Simba limechangia damu kwenye kituo cha damu salama Dodoma, huku pia wakiomba wanasimba kutumia matamasha hayo kumwenzi aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba marehemu Zakaria Hans Poppe. George Mbara anatutaarifu.
Mashabiki wa Simba wakijitolea damu kwa ajili ya wahitaji wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la Friends of Simba Dodoma Agustino Simon, ambaye anasema mafanikio ya klabu hiyo yana mchango mkubwa wa Hans Poppe, hivyo anapaswa kukumbukwa.
Na alikuwa na juhudi za kuisaidia Simba. Naona. Kwa hiyo katika vitu vyote ambavyo mimi nataka niseme, Hans Poppe ametusogeza sana. Naona. Na of course hatutapata mtu ambao atakava nafasi yake vizuri kwa muda huu hapa mfupi kama Hans Poppe. Hans Poppe amekuwa imara, anaipigania Simba, ametembea kila nchi kutafuta wachezaji. Kwa hiyo ni mtu ambao ametusaidia sana, ametusapoti sana. Sisi kama uongozi wa Simba hapa Dodoma tunamuombea kwa Mungu kila la heri, ampumzishe mahali pema peponi, na sisi tutaendelea kujenga ile kauli mbiu yetu ya Simba nguvu moja kwa kuangalia matendo yao waliokuwa wanayafanya mazuri.
Katibu wa tawi hilo Sharifa Muhamedi, yeye anasema mashabiki hao watasafiri kuelekea Dar es Salaam kushuhudia tamasha la Simba Day, huku wakitaka kuona wachezaji waliosajiliwa kwa msimu ujao.
Kitu ambacho naweza kuambia mashabiki wa Simba, wa relax, wajiachie. Yaani katika Simba Day zote zilizopita, yani Simba Day ndo Simba ya kutosha. Yaani hakuna Simba Day ilishawahi kutokea kama ya mwaka huu. Na mambo tunayofanya ni ya kutosha, wenyewe wajiongee kwa wingi. Tarehe 19 tunaondoka hapa saa 12, nauli ni 30,000 kutoka hapa Dar kwenda na kurudi. Yaani wajiachie, wa relax, kwa sababu mambo yaliyopo huko mbele ni makubwa. Tunatambulisha kikosi chetu, wachezaji wako wageni sana waliosajiliwa. Kwa lazima ukajionee, uone na mechi ya kwanza wanacheza vipi, kwa sababu Simba unajua ni klabu kubwa na Simba inawakilisha sana kimataifa. Kwa lazima uione timu yako ili kesho na kesho kutwa ujue ni nani anafaa.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa Simba tawi la Mafinga mkoani Iringa wamekula chakula cha mchana na watoto wa shule ya msingi mchanganyiko Makalala na kukabidhi zawadi mbalimbali zenye thamani ya shilingi 800,000. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Akikabidhi misaada ya zawadi hizo, mwenyekiti wa Simba tawi la Mafinga Matthew Mkumbo ameziomba taasisi nyingine kujitokeza kutoa misaada kwa watoto wenye mahitaji maalum ili kuweza kuwapa furaha ndani ya jamii.
Yani kwa upande wa mimi kama mwenyekiti wa tawi la Simba Mafinga pamoja na uongozi wangu wa tawi, tunahamasisha jamii nyingine na taasisi nyingine ziweze kujitolea, kwa sababu watoto hao wenye mahitaji maalum wametelekezwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunatakiwa tuwashike mkono, tuwafariji kwa kuweza kuwahudumia kile tunachoweza kuguswa kwa mmoja mmoja.
Margaret Danzi ni kaimu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Makalala pamoja na Doris Ngapata ambaye ni mwanafunzi wametoa shukurani zao kwa mashabiki wa Simba kutokana na changamoto zilizopo katika shule hiyo.
Baada ya kutambua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo watoto, wameleta vifaa kama vile sabuni, magodoro, vifaa vya usafi, miswaki na vyakula mbalimbali. Tunashukuru sana kwa juhudi zao za kuchangia mchango mkubwa kwa serikali kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalumu Makalala.
Nashukuru sana wageni kama nyinyi kwenu nyinyi kama ni Simba. Nashukuru kwa hivi mlivyovitoa, endeleeni kuwa hivyo hivyo na Mungu atawabariki.
Mashabiki wa Simba tawi la Mafinga wamekuwa na kawaida ya kutoa misaada ya kijamii katika maeneo mbalimbali ambayo yanaonekana kukumbwa na changamoto, jambo ambalo linahitaji kuigwa na taasisi nyingine. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Mkoani Mbeya, mashabiki wa Simba wameungana na mashabiki wa klabu hiyo kote nchini kuadhimisha wiki ya Simba na kufanya matukio ya kijamii ikiwa ni pamoja na kuwatembelea watoto yatima. Kakuru Msimu anaripoti.
Vazi jekundu na jeupe ndilo lilionekana kutawala kwenye msafara wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ulioanzia tawi la Uyole maarufu kama 18 Junction, na kisha msafara huo ukaelekea kijiji cha Simambwe pembezoni mwa jiji la Mbeya kwa ajili ya kuwaona watoto yatima. Imekuwa ni utaratibu wa kawaida na uliozoeleka kwa klabu hii kufanya matukio mbalimbali ya kijamii.
Kuna watu walikuwa wanajitokeza wanakuja kusapoti watoto yatima kama mlivyokuja nyie. Zile zawadi wanazotuletea tulikuwa tunagawa tukiwa kwenye mji wa mtu. Kwa hiyo baadaye tukapata wazo kwamba kwa nini tufanyie kwenye mji wa mtu wakati tuna uwezo wa kupata uwanja na kujenga.
Mwenyekiti wa matawi ya Simba Abel Mwasofe ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa matukio haya ambayo yanaacha alama.
Wanasimba hawa wamepambana kutafuta hivi vitu kwa ajili ya watoto. Naomba viwalenge hawa watoto. Naombeni, naombeni, naombeni sana, yasije kaingia majaribu kwamba wanasimba kazi ambayo wanaifanya Haijaenda kwa walengwa.
Kwa zawadi na vitu vilivyochangishwa, msafara huo ukaelekea eneo la Uyole kuwaona watoto wengine wanaolelewa kwenye kituo cha Nuru. Ni furaha kwa watoto waliopata vitu kama sukari, mchele na juisi kutoka kwenye kundi hili. Shukrani za pekee zikirejea kwa mashabiki hao waliojitoa kwa namna moja ama nyingine.
Ili ubarikiwe, si unatakiwa utoe? Sasa wanaobarikiwa ndio wanaotoa. Na Simba si ndio ametoa? Basi mbarikiwe sana.
Tumetimiza malengo ambayo kama kimkoa tumejumuika matawi yote ya mkoa wa Mbeya kutimiza lengo letu la Simba Day siku ya leo ya tarehe 16.
Huu ni mwaka wa 13 toka kuanzishwa kwa Simba Day mwaka 2008 na imekuwa na mvuto wa aina yake kutokana na umoja na mshikamano miongoni mwa wanachama. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Huko Tunduma mkoani Songwe, mashabiki wa Simba wametembelea kituo cha kulelea watoto Upendo Group na kuonesha upendo kwa kutoa vitu mbalimbali kama ambavyo anaeleza Joyce Lianda.
Ni kuelekea Simba Day, mashabiki wa Simba tawi la Tunduma kama wanavyoonekana wakiwa na furaha, ambapo wanaadhimisha kwa kuwatembelea watoto wanaoelelewa katika kituo cha Upendo wakiwa wamebeba zawadi mbalimbali ikiwemo mahindi, mikate pamoja na juisi. Hii yote ni kuonesha upendo wao, na hapa wanaeleza furaha na matarajio yao kwa timu yao.
Tutawakera sana. Tumekuja hapa kuwaona watoto yatima kama kielelezo kwamba Simba timu ya michezo, timu ya upendo, timu ya kufanya mambo mengi. Mwaka huu tutawakera sana.
Kama viatu vya mtumba, ile viatu kama viatu vya mtumba. Simba tulionao sasa hivi, Simba mpya, Simba mpya. Simba mpya kabisa. Hatufichi, sisi ni Simba nje ndani. Simba Day tunatoboa. TP Mazembe hakohoi siku hiyo, na ndo watakapojua kwamba Simba ina kikosi cha aina gani, pamoja na wengine waliotoka toka hao wangapi wangapi hao, tunaona ni mabadiliko tu katika timu. Ni mabadiliko katika timu yanatokea hayo.
Sisi tuna Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeumba watu. Kwa hiyo unaona jinsi gani tunavyopishana na wenzetu. Wao wana watu, sisi tuna Mungu ambaye ndiye amewaumba wao. Na ndio maana sisi tunafanikiwa zaidi.
Pamoja na kuonesha upendo kwa watoto waishio katika mazingira magumu, lakini bado mashabiki hawa wana safari ya kuelekea Dar es Salaam kwa lengo la kuishangilia timu yao siku ya Jumapili katika mchezo kati ya Simba na TP Mazembe kutoka nchini Kongo.
Inapotokea ishu yoyote ya Simba, wekundu wa boda huwa tunasafiri kutoka Tunduma kwenda Dar es Salaam. Na hata katika hii ya Simba Day kuna baadhi ya wenzetu watatoka hapa Tunduma kwenda Dar es Salaam kujiunga na watu waliopo Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day. Kwa hiyo tunawaomba wana Simba wote Tanzania nzima wajumuike na sisi na Watanzania wengine na watu wengine wa Simba kwenda kushiriki pamoja siku ya Simba Day. Tuone wachezaji wetu wapya, tuangalie viwango vyao. Pale ndo tutaweza kujua kwamba tumepata timu au tumesajili tu. Lakini kwa sababu tunauamini uongozi wetu, tunaamini tuna replacement nzuri ya Chama, tushaona replacement ya Sako ingawa hatujamuona live, lakini kwa mechi ambazo wamecheza unajua Sako ni nani. Kwa kuhusu Miquissone tumereplace, tunasubiri kuhusu Chama, tutaona siku.
Kutoka katika mji wa Tunduma mkoani Songwe, Joyce Lianda, Azam Sports.
Mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tawi la kisiwa cha Kasalazi wilayani Sengerema mkoani Mwanza wamefanya dua maalum pia ya kumwombea aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba marehemu Zakaria Hans Poppe, ambapo pamoja na mambo mengine wamemwelezea marehemu kama kiongozi wa mfano katika kufanikisha suala zima la usajili kwa wachezaji wenye viwango. Ndani wa taarifa na Innocent Alois.
Kisiwani Kasalazi wilayani Sengerema mkoani Mwanza,
Roho yake umeiita mikononi mwako.
ibada maalum ya kumwombea aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe.
Alikuwa akiitwa supu ya mawe, yeye alikuwa shindwi kitu. Marehemu Zakaria Hans Poppe, Mungu amrehemu.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Ni ibada isiyobagua imani ya dini. Viongozi wa Kiislamu na Wakristo wote waliongoza dua na kutoa neno.
Kifo huwa kinaleta mawazo makubwa. Yuko Mungu, na huyo Mungu apate nafasi ya kusikilizwa basi.
Leo, kesho au baadaye unaweza kaondoka. Nini ambacho utakuwa umekitanguliza kwa Mola wako?
Leo hii tunazungumza juu ya Zakaria Hans Poppe ambaye alizaa matunda, ndio maana umeacha muda wako umekuja mahali hapa kumuombolezea.
Kitambaa cheusi begani kilitosha kuelezea hisia za majonzi kwa wanamsimbazi wa Kasalazi ambao wengi wanamwelezea Hans Poppe kama shujaa wa vita ya usajili.
Ni huzuni kubwa mno kwa kumpoteza kiongozi kama huyo kwenye chama cha soka Simba Sport Club, kwa sababu alikuwa mwezeshaji mzuri sana wa kuchukua wachezaji toka sehemu mbalimbali na kuleta kwenye klabu ya Simba na Simba ikafanya vizuri. Kwa hiyo tuna pengo kubwa sana si wana Simba.
Msiba walioupata, na hata mimi vile vile huu msiba umenigusa kwa sababu Hans Poppe alikuwa ni mwanasoka.
Lakini kama ilivyo wakutanapo zaidi ya mmoja, majigambo na utani kwa jirani zao wa Jangwani haukosi.
Kwanza niseme kikosi cha Simba kwa mwaka huu naweza nikasema kitakuwa tishio zaidi ya misimu minne mitano iliyopita. Niwaambie, niwape wanayanga rai, kwa msimu huu ni mara ya 5 tunachukua kombe.
Tawi la mashabiki wa Simba kisiwani Kasalazi lililozinduliwa mapema mwaka 2019 kwa kushirikiana na wadau lipo kwenye utekelezaji wa ujenzi wa maabara na duka la dawa ili kupunguza adha za vipimo na matibabu kwa wagonjwa.
Upande wa pili, ninawaomba sasa waige mfano kutoka kwenye tawi la Kasalazi.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Ufungaji taa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma ili kuruhusu michezo ya ligi kuu kuchezwa usiku unatarajiwa kukamilika Septemba 25 baada ya kuwasili kwa vifaa ambavyo vinahitajika kama ambavyo ameshuhudia mwandishi wetu George Mbara.
Dimba la Jamhuri ambalo ni mali ya Chama cha Mapinduzi CCM linatarajiwa kushuhudia michezo ya ligi kuu na ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports ikichezwa nyakati za usiku baada ya kukamilika kwa uwekwaji wa taa. Tayari vifaa kwa ajili ya kufungwa taa hizo vimeshawasili huku ujenzi wa zege zitakazoshikilia nguzo za taa umekamilika. Na hapa meneja wa uwanja Anton Nyembera anasema kila kitu kimeshakamilika.
Tumeshaweka zege tayari kwenye nani za nguzo, na leo hii kuna gari imekuja imetoka Azam imeshaleta zile nyaya pamoja na taa zote kwa ujumla. Na zile nani zake posti zake nafikiri kuanzia kesho zitakuwa zimeshaingia tayari kwa utengenezaji wa taa, ufungaji wa taa.
Nyembera anasema wanatarajia shughuli hii itakamilika tarehe 25, hivyo mashabiki wawe tayari kupata burudani usiku.
Kwa mujibu wa injinia wa Azam anasema mpaka tarehe 25 taa zitakuwa tayari na zitakuwa zinawaka tayari, watu wakae tayari kwa kuangalia mechi za usiku.
Hatua hiyo inawagusa wadau wa soka wa mkoa wa Dodoma.
Tunapokuwa tunapata mechi za usiku hivi ni muda mzuri kwa watu wengi wanakuwa wanapata nafasi ya kwenda. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana waliokuwa wameamua, na nadhani pia vile vile itakuwa inasaidia kwa sababu kuna timu nyingi zinaweza zikavutika pia kuja Dodoma hapa, ikawa inasaidia kupata mechi nyingi. Kwa hiyo kwa upande wangu nadhani ni jambo zuri sana ambalo kimaendeleo imeweza kufikiwa.
Serikali ya mkoa wa Dodoma inabidi sasa ijizatiti juu ya ulinzi shirikishi, kwa sababu watu watakapokuja kuangalia mpira usiku, kuna watu watatoka mbali nje ya Dodoma hii. Singida kumbuka hakuna mpira usiku, tutakuwa tunaonyesha mpira usiku, watatoka sehemu nyingine.
Wadau hao hawakusita kuipongeza kampuni ya Azam Media kwa maboresho yanayofanywa kwenye soka la Tanzania.
Nawapongeza sana Azam. Pongeza sana Azam kwa kutufungia taa katika uwanja wetu, kwamba sasa hivi tutakuwa tunaenjoy kwa tayari malalamiko ya timu zingine kwamba sisi tunacheza saa 8, Simba na Yanga wanacheza saa usiku, yatakuwa yameisha. Kwa hiyo imani mechi zitakuwa zimepangwa, kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Azam, nawashukuru sana Azam.
Maboresho haya yanayofanyika katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Dodoma yatawezesha sasa uwanja huu kuchezeka hata katika nyakati za usiku kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara na hata michezo ya kombe la shirikisho Azam Federation Cup. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Asante sana George Mbara kutokea huko Dodoma, na niseme pia asante kwenu, muda si rafiki sana.
Tunamaliza.
Asante Bi Mzuri Salama Ngae, asante Rashid Hamisi, na mimi pia kwa niaba ya wote Fatma Abdalla Chikano natakia usiku mwema.
Nishushe.
Endelee.